Bana, sio kwa mujibu wangu wala kwa mujibu wa bmmbashatv, bali wadau mbalimbali wa muziki wameweka shahiri kabisa kwamba ikitokea kwa sasa hivi, kwa sababu tunajua ni safari ya watu wote, msanii Diamond Platnumz akatangulia mbele za haki, tukizungumzia kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava, itakuwa ni ngumu zaidi kuja kutokea msanii ambaye atakuja kuvaa viatu vya Diamond, kwa sababu Diamond mwenyewe ameonekana ni mmoja kati ya wasanii ambao wana hustle, yani hustle ni za jamaa, unaweza ukafikiria au kazania kwamba ni underground au ni msanii ambaye anajitafuta kwa sasa hivi. Utaona kwa masaa 24 mzee baba au mtu mzima Diamond, yeye akili zake mawazo yake mengi ni kuelekezana tu au kuyaelekeza kwenye mziki wake ambao anaufanya. Utakumbuka Diamond mwenyewe alishawahi kusema kwamba mziki unamtengenezea fedha nyingi zaidi kuliko hata jambo lolote lile. Yaani mziki ulishamtengenezea fedha nyingi zaidi, lakini fedha hizo pia akazitumia kwenye kufanya investment, si ndio? Akawekeza kwenye masuala mazima, kwa mfano kwenye media, kwenye kampuni mbalimbali, ambapo sasa hivi hizo kampuni zimegeuka, zimekuwa bana zikimtengenezea fedha nyingi zaidi kuliko hata anazoingiza kwenye mziki wake. Akasema tafsiri ya kukua sio kuacha jambo moja na kufanya jambo jingine, bali ni kufanya mambo yote kwa wakati mmoja. Hiyo ndo tafsiri mojawapo ya kukua ambayo Diamond mwenyewe aliweza kuyazungumza, na yeye mwenyewe anajidhihirisha au anadhihirisha shahiri kabisa hilo kwamba yeye licha na kuwa na mambo mengi au endorsement nyingi ambazo zinamuingizia fedha, lakini bado ameonekana kwamba mziki wake ni kitu ambacho anakipa priority au anakipa kipaumbele zaidi kuweza kusimamia kazi zake, lakini kuweza kutumia muda wake mwingi zaidi kwenye mziki. Utakumbuka mziki kwa sasa hivi unamtengenezea Diamond fedha nyingi, lakini umemfanya ametambulika kimataifa na duniani kwa ujumla. Sasa hivi ni ngumu zaidi kumpata msanii ambaye ni kama Diamond. Kwa sababu gani? Tunafahamu vijana wengi au wasanii wengi tukizungumzia, shida yao kubwa ni kushiba. Yaani wakishafanya mziki wakipata fedha fulani, kama tunamzungumzia kama Harmonize. Harmonize tunaona kwa sasa hivi mziki sawa, ameshafika level kwa taifa East Africa, anafahamika by the way, si ndio? Lakini ukiangalia focus ni yake nyingi kabisa ya Harmonize ni kupambania sana masuala mazima ya mapenzi, kushindwa kufocus na kukaa studio na kutengeneza management ambayo inaweza ikasimamia mziki wake na ikapush mziki wake na mziki wake ukafika mbali zaidi. Yeye kazi yake kubwa ni kukaa, kuwaza mapenzi, kumwaza sijui nani, Posh Queen na nini, na mwisho wa siku pia hiyo inamuondolea tension, lakini pia inafika sehemu mpaka hata mashabiki wake wenyewe wanamchoka, wanaona kabisa Harmonize kwa sasa hivi ni mtu ukitaka maswali au ukitaka story zote za mapenzi unaenda kwa Harmonize, lakini ukitaka story za muziki mzuri na namna gani ya kuweza kufika mbali zaidi kimziki lakini pia na kiuchumi, unamzungumzia mtu kama Diamond. Unafikiri, unahisi hii inatokana na nini? Ni ushamba au ni management au swala au shida ni nini? Ukiangalia pia video ambazo unaziangalia hapo, mtu mzima Diamond yuko studio anawaza kwamba mziki wake unaendaje, namna gani ataachilia ngoma, namna gani atatengeneza project ambazo ni kali na ni nzuri. Lakini pia yeye amekuwa akiishi kimkakati zaidi ukitofautisha au ukilinganisha na wasanii wengine. Unafikiri hii inachagizwa na nini? Ni management ya Diamond ambayo inajielewa na ya Harmonize haijielewi, au shida ni nini? Kwa sababu tunafahamu Harmonize pia ni moja kati ya msanii mkubwa zaidi. Kwa hiyo unapomzungumzia Diamond pia ni lazima utamzungumzia mtu kama Harmonize, si ndio? Kwa sababu ya kazi ambazo anafanya kwa pamoja. Lakini tunaona Harmonize alitoka kwa Diamond, lakini sasa hivi ana focus zaidi na masuala mazima ya mahusiano na nini, lakini kwenye mziki kama vile hayupo sana. Juzi kaachilia ngoma yake ya Dar es Salaam, lakini haijafanya vizuri mpaka sasa hivi. Maoni yako tutasoma hapo chini, utuambie unalionaje swala hili na sisi pia tuweze kulisoma vizuri.